Ujambo mpendwa, mahali unaponitazama, jina langu ni Mchungaji Martin Kiogora. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo amenipatia kuweza kukuletea neno la uzima. Neno letu siku ya leo limetoka kitabu cha Zaburi 91 mstari wake wa kwanza. Neno linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao kwa mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1,000 waanguke ubavuni mwako pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Zaburi hii ni ya kipekee, siwezi kuendelea zaidi hapo, maana lengo langu ni kuweza kufafanua mafungu haya manane. Ni zaburi ya kipekee sana, hata kwa Kilatini inajulikana kama Qui Habitat. Qui Habitat ni kumaanisha zaburi ya ulinzi wa Mungu. Na kwa hivyo mpendo wa zaburi hii ni ya kweli, imekuwa ikitumika na watu wa kila tabaka, wa kila taifa kuweza kuwatia matumaini. Wanajeshi waliokuwa katika vita vyovyote vile katika historia, hasa vita vya kwanza na vya pili vya dunia, wengi wao waliweza kutumia zaburi hii. Hata wakati wa vita vimechacha waliweza kuikariri ili watie moyo. Hata hivyo kuna wengi waliikariri na mwisho kabisa wakafa, lakini wengi walipata matumaini. Ni zaburi ambayo ina historia refu. Kwa Wayahudi waliikariri, hata leo hii wanaikariri wanapoenda kwenye kaburi kumzika mpendwa wao. Na hata zaidi ya hayo, katika Agano hilo la Kale, zaburi hii ilitumika kufukuza mapepo wabaya, mapepo mashetani ambayo ana majini, kuweza kuomba ili kupata ulinzi kutokana nayo. Kwa hivyo ni zaburi ya kipekee sana mpendwa. Na kwa hivyo tunapoendelea kuiangalia hii, utashangaa mno mambo ambayo inayozungumza. Lugha yake inaashiria kwamba ilitungwa wakati wa jangwa. Wengi wasomi wa Biblia wanadhani aidha Daudi aliandika hii ama pia Musa aliandika. Lakini wasomi wengi wa Biblia, wanatheolojia, wanaamini kwamba hii ni mojawapo ya zaburi zilizotungwa na Musa. Na kwa hivyo Musa aliweza kuitunga hii, kwa hasa ukiangalia lugha ambayo anatumia hapa inaashiria ama inaleta wazo kwamba huenda aliitunga baada ya kutengeneza hema ya kukutana, hema ambayo iliwekwa kwenye jangwa ya kuunganisha watu wa Mungu na Mungu, yaani ambayo Mungu mwenyewe alishuka chini akakuja kwa njia ya kitu tunachoita Shekina, wingu la uwepo wake likashuka chini. Ndio maana hata huyu Musa anaposema aketie mahali pasiri pake aliye juu, yaani kumaanisha sehemu ya pili ya hekalu la Mungu. Na kwa hivyo sehemu ya pili ya ile hema ilikuwa inaitwa ya kipekee, ilikuwa inaitwa sehemu ya siri yake Mungu, ilikuwa inaingiwa tu mara moja tu na kuhani kwa mwaka. Na kwa hivyo basi hapa mwandishi huyu wa zaburi hii analeta wazo hili la kuweza ama anamshukuru Mungu kwa ulinzi wake. Anaelezea pia majukumu ya mwanadamu kwa Mungu ili aweze kupokea ulinzi, si kumuonga Mungu, bali huyu mtu anadhihirisha imani aliyo nayo ndani ya Mungu. Na kwa hivyo katika kitabu hicho nitaanza fungu la kwanza tunapoendelea kujifunza mengi. Kumbuka ni Zaburi 91 na mstari wake wa kwanza hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mambo ya ajabu haya ya kwamba kukaa mahali pasiri pa Mungu, mahali pasiri pa Mungu ni mahali pa kipekee sana.
Ya kwamba utakaa kwenye kivuli cha Mungu. Ukikumbuka kwamba watu walikuwa kwenye jangwa na walikuwa wamezungukwa na maadui wengi. Kumbuka wao walionekana kama wavamizi. Walikuta watu kutoka Moabu, walikuta vikundi vya kila kabila za watu zikiwa zimewazunguka, na hamna mahali popote walikaribishwa. Hata Yeriko yenyewe mnakumbuka vile kulivyofanyika. Kwa hivyo walikuwa watu ambao usiku na mchana walikuwa katika hali ya hatari. Lakini huyu mwandishi anasema usiku ulipokuja, Mungu aliweza kuwalinda kwa wingu, lile wingu lile lililokuwa likiwafunika mchana, kuwakinga kutokana na jua la jangwa. Wingu hilo usiku lilibadilika likawa umeme, yani kuangaza katika kambi lote. Na maadui walipoangalia na kuona haya mambo waliogopa sana. Maana wingu ndilo lililokuwa likionyesha kwamba waondoke ama waendelee kukaa mahali, likitulia liko pale na wana ulinzi. Vivyo hivyo mpendwa, ndivyo Mungu anakinga watu wake na ulinzi wake upo pamoja nao usiku na mchana. Na kwa hivyo huyu mwandishi anasema mahali hapo pasiri pa Mungu ndio ambapo ndio ni mahali pa kibali cha Mungu, ni mahali pa maombi, mahali pa uhusiano wa karibu na Mungu. Ukiwa na uhusiano wa karibu na Mungu utakaa salama. Haimaanishi kwamba utakuwa mgonjwa ama utapata magonjwa, haimaanishi kwamba hautaweza kupata ajali. Wengine wanapokufa, Wakristo wanakufa pamoja na wasiomwamini Mungu pia wanakufa. Lakini vifo vivyo viwili ni tofauti sana vya mtu. Kifo cha mtu asiyemwamini Mungu na kifo cha anayemwamini Mungu ni tofauti sana mpendwa, kwa sababu mmoja anakufa na tumaini ya kwamba atafufuka na mwingine anakufa akiwa hana tumaini. Na kwa hivyo basi, katika walio hai na hata wanaokufa wote, Mungu anasema kwamba wakati huu tunapoishi mahali pa kuishi ambapo ni salama, hata nyakati za hatari za korona kama hizi, ni kukaa kwenye mahali pasiri pa aliye juu, ambaye si mwingine ni Mungu, ni mahali pa maombi. Kwa hivyo nyakati hizi tunafaa kuangazia sana hilo jambo. Na kwa hivyo anasema atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Ndiyo, kuishi kudumu, si mahali pa siku moja, sio mahali pa kukimbilia wakati kuna korona tu peke yake, bali kuwe kuna korona, kuwe hakuna korona, wewe hupo pale. Ni mahali pa imani. Imani kama iliyokuwa na Shadrach, Meshach na Abednego, imani iliyosema tufe ama tusife, Mungu atukuzwe. Na katika fungu la pili neno la Mungu linasema nitasema. Sasa huyu ni Musa anaendelea kushukuru, anasema nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mungu ndiye kimbilio. Ukiwa mahali pale unajua kwamba uko salama. Ni mahali ambapo ni ngome, mahali pa kujificha. Nakumbuka katika unaposoma hiyo historia unaangalia kwamba wana wa Israeli walikuwa wanatembea kwenye jangwa, na jangwa hilo ambalo linashikana na lile la Afrika la Sahara, unajua ni mahali penye joto. Wasafiri wengi walikuwa wanapata nafuu katika kujikinga kwa jua, wakipata mwamba wanajificha chini ya huo mwamba, na kwa hivyo basi wakiwa pale wako na usalama. Na ndipo pengine mwandishi alipotazama mambo hayo akaanzia kusema kweli Mungu ndiye ngome na ndiye kimbilio, ndiye jabali ambalo tunafaa kujificha ndani yake. Na kwa hivyo anasema ni Mungu wangu nitakaye mtumaini, maana yeye atakuokoa. Fungu la tatu sasa, naye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Kwa hivyo Mungu hapa anasema Mungu atatuokoa kutokana na mtego uliowekwa makusudi kwa ajili yetu. Wanaowinda wanyama wa ndege, tulipokuwa wadogo tuliweka mtego wa kuwinda. Mtego si kitu cha kupata tu kwa bahati, bali ni kitu ambacho kimewekwa ili kutega kwa kusudi fulani. Na kwa hivyo huyu mwandishi anasema kwamba ukiwa chini ya kivuli cha Mungu, hata watu wakuwinde, hata watu waweke mitego, bado wewe uko salama mikononi mwa Mungu. Na kwa hivyo hata anaposema kwamba chini ya manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio, uaminifu wake ni ngao na kigao. Hebu angalia, anatumia lugha ambayo inalinganisha na mnyama anayeitwa tai anavyolinda watoto wake.
Mnyama anayejulikana kama tai anajulikana, anasifika sana kwa sababu ya umakini wake katika macho na uwezo wake wa kuweza kuruka angani na kwenda kwa mwendo wa kasi. Anajulikana kwa kuwinda vizuri, anajulikana kwa mikono yake yenye nguvu. Mambo mengi yanayohusishwa na huyu mnyama ni mambo ya ujasiri. Lakini hata hivyo, ako na kitu tunaita kwa Kiingereza soft spot. Ako na mahali ambapo yeye ni mpole. Ikifika kwa kulinda vitoto vyake, anakuwa mpole na anavilinda vizuri na anavitunza vizuri. Na hata zaidi, anakuwa mkali akivitunza. Ni hivyo basi mwandishi alipoangalia ulinzi ule, akalinganisha Mungu na tai. Si kwamba Mungu ni tai hasa, bali akamlinganisha Mungu na hilo jambo. Na katika fungu la 5 anasema baada ya kujaribu kuelezea mambo yote kwamba Mungu ni mwaminifu, baada ya kueleza kwamba Mungu ni mwenye ujasiri, wote wanaojificha kwake Mungu atawalinda, kueleza ulinzi wake na hata kusema kwamba Mungu ni mwaminifu kwa ahadi yake, kwa sababu anasema anapomaliza fungu la 4 anasema uaminifu wake ni ngao na kigao. Anapozungumzia hayo mambo yote yanaashiria kwamba Mungu ni mlinzi, na kwa sababu hiyo mtu ambaye amemwamini Mungu, fungu la 5 inasema hataogopa, kumaanisha hutaogopa hofu ya usiku wala mshale urukao mchana. Haya ni maneno yenye uzito. Inasema kwamba hutaogopa hofu ya usiku. Nyakati hizo za Biblia na hata nyakati za sasa, usiku unalinganishwa na mambo yasiyo mazuri, mambo mabaya. Unalinganishwa na hatari, unalinganishwa na vifo, unalinganishwa na mambo yasiyopendeza kamwe. Na hata zamani hizo za Biblia, watu wengi wa nyakati hizi za Biblia za Mesopotamia kule Ancient Near East, wote hawakuwa na imani na mambo ya usiku. Hivi kwamba hata jeshi lenyewe hawangeenda kwenye vita kwa sababu ya hofu ya usiku. Kwa nini? Waliamini kwamba majini na mapepo wachafu na mashetani walitawala usiku. Hivyo basi pande zote za vita zilisisitiza vita vyao na kuendelea kukiwa mchana. Na hivyo basi huyu mwandishi anasema ukiwa chini ya Mungu hutaogopa hofu ya usiku, mashetani na mapepo hautayaogopa. Bali fungu lile linaendelea linasema wala mshale urukao mchana. Hiyo ni lugha ya vita. Mshale ambao unaruka mchana ni kumaanisha vita vya mchana ama kunapoendelea na vita. Hivyo kumaanisha, yani anaposema katika fungu la 5 kwamba utaogopa hofu ya usiku na mshale wa mchana, inamaanisha kwamba una ulinzi wa Mungu usiku na mchana ukimwamini yeye. Fungu lile la 6 linasema wala utaogopa nini? Wala utaogopa tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo mchana. Tauni ni pestilence, ugonjwa kama vile corona ni pestilence, na kuna ingine nayo huitwa hapa uwele, nayo ni si ingine ni plague. Kwamba wanasema kwamba wala tauni ipitayo gizani. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema tauni walks, yani kutembea usiku, kumaanisha kwamba nyakati hizo magonjwa yale ya kuambukizana usiku ndio yalipokuwa yakikita mizizi, yanasambazwa kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine, kwa sababu mchana watu wamekuwa na shughuli zingine tofauti wakiwa mbali na wengine, lakini usiku ndipo ugonjwa, hasa kwa watu wa Israeli waliokuwa wakisafiri wakiwa watu zaidi ya 600,000 nami na kisio ni milioni 1.5 waliokuwa wakitembea kwenye jangwa, lazima magonjwa kama yale yalikuwa yanaibuka. Na kwa hivyo wanasema kwamba hutaogopa tauni ipitayo usiku ama itembeayo usiku, ugonjwa unaoambukizwa usiku hutaogopa, wala uwele uharibuo adhuhuri ama plague ambayo inaharibu mchana, pia ambayo pia ni ugonjwa ambao unaharibu mchana. Ni nini tena anazungumzia hapa? Ni ulinzi wa Mungu usiku na mchana. Na basi anasema nini tena? Anasema fungu la 7, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kumaanisha nini? Inamaanisha sana sana wana wa Israeli ukiangalia waliishi katika hali ya vita, ndio. Hata kwenye jangwa vita, ndio. Na hata walipofika kwenye nchi ya ahadi waliishi kwa vita daima na majirani wao. Ni kumaanisha kwamba Mungu katika Zaburi nasema wajapoanguka Watu wengi kando yako, Mungu atakulinda. Mpendwa, ninaogopa, nina hofu kubwa sana ya kwamba unaweza fikiria hii Zaburi inakuhakikishia kwamba uwe mtu asiyejali wosia ambao tunapewa na serikali nyakati kama hizi, ya kwamba tuoshe mikono, ya kwamba tuwe na kiwango cha distance between kati yetu na wenzetu. Naogopa uwe na mawazo haya kwamba kwa sababu Mungu ametoa ahadi kubwa kama hii, huenda sasa tuna uhuru wa kutojali na kuenenda kama watu wasiojali. Ukiona driver ambaye umeingia kwa gari na unaona driver aendeshi vizuri, sasa wewe unasema Zaburi 91 iliahidi ulinzi wa Mungu. Mpendwa, utakufa pale katika kukosa imani kwako yako. Kumbuka nilikwambia Zaburi hii ni maarufu sana, hata shetani mwenyewe anaifahamu. Ndio maana katika kumjaribu Yesu katika jangwa, unaposoma kitabu cha Mathayo 4, anapomjaribu Yesu Kristo, shetani halitumia maneno kutoka kwa Zaburi hii. Anajua ni rahisi sana watu kuweza kuchanganyikiwa na kuwa misled ama kutofuata vile Mungu amesema kutokana na hii Zaburi. Na hivyo shetani akataja mafungu ambayo yako chini ya ile fungu la 9 hadi hayo mengine yote, lakini alitaja nusu yake, hakutaja complete. Kwa sababu gani? Kusudi lake ni kupotosha watu. Na kwa hivyo Yesu aliposomewa, na ni maandiko aliyosomewa, na tena ni hii Zaburi 91, hakuamini maneno ya shetani. Hakuyaamini kamwe. Kwa nini? Alijua kwamba maandiko yanasema pia usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hivyo mpendwa, usije ukatumia haya mafungu kama kibali cha kumjaribu Mungu na kuishi maisha yako carelessly bila kutojali. Na kwa hivyo Zaburi hii ni zaburi ya kipekee, na kwa hivyo Yesu akasema usimjaribu Mungu. Kwa hivyo hata wewe tunapoendelea kusoma, kumbuka usije ukamjaribu Mungu. Jikinge, kuna mambo ambayo Mungu amekupa uwezo wa kuyafanya, hayo kamwe hatayafanya. Kwa mfano, Mungu hunyesha mvua, lakini Mungu halimi mashamba. Lazima uingie kwenye shamba, maana amekupa uwezo wa kuingia kwenye shamba na kujua ni wakati wa kupalilia, ni wakati wa kupanda. Hivyo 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 hivyo, katika hali hii ya coronavirus, Mungu amekupa uwezo wa kutambua ya kwamba wosia tunaopewa ama mashauri tunayopewa na wale wenye afya ama wizara ya afya, ya kwamba unawe mikono, ya kwamba uweke distance between you and your na marafiki zako, ya kwamba ufanye nini kingine. Haya mambo yote, kama uko mgonjwa ujitenge na watu ambao hata Biblia inafundisha kwamba watu wajitenge. Haya mambo yote fuatilia yote, maana una akili, wewe si mnyama. Mungu si kusema kwamba ukifuata yale umekosa matumaini ama umekosa imani ndani ya Mungu, bali unatumia kile pia Mungu alitupa. Sio tu imani, ametupa pia akili za kutumia kujua na kung'amua yanayostahili sisi kufanya. Na kwa hivyo katika nyakati hizi ndio ninakuhakikishia kwamba ulinzi wa Mungu hutakuwepo, ya kwamba Biblia inaonyesha dunia itakavyoisha. Biblia inaeleza dunia itafika kikomo vipi, lakini haisemi kwamba corona ndio itamaliza. Ni kwamba Mungu anadhibiti mwendo wa dunia hii. Hata huu ugonjwa Mungu anajua kwamba ni kwa nini umekuja na ni kwa nini, malengo gani. Hasa ninafikiria kwamba ni Mungu, ni njia ya Mungu kujaribu kuturudisha akili zetu angalau kutoka kwa shughuli za kawaida, turejee kwake na tumwelekee yeye. Na kwa hivyo mpendwa, unaponisikiza hivi hata hapo ulipo nyumbani, ningependa kukuambia kwamba saa hii tunafaa kumtanguliza Mungu. Kumbuka fungu letu la kwanza lilisema tukae mahali pasiri pa Mungu, mahali pa imani, kumaanisha imani yetu idumu ndani ya Mungu. Kuwe kuna corona, kuwe hakuna corona, kuwe kuna tiba, kuwe hakuna tiba, sisi tuko katika daima tumejikita, tumejijenga ndani ya Mungu, atubanduki pale. Imani yetu ipo ndani ya Mungu endapo tauni itakuja. Maana hata Biblia inafundisha kwamba kuna mambo mengi yatakayokuja ambayo ni mabaya kuliko haya. Lakini hata yatakapokuja, je, imani yetu itakuwa vipi? Maana hata andiko linasema kwamba je, mwana wa Adamu atakapokuja atakuta imani? Kwa hivyo ni kumaanisha kutakuwa na uhaba wa watu ambao wanamwamini Mungu na neno lake. Ni nafasi yako na yangu sasa hivi kujulisha ulimwengu ya kwamba yupo mmoja Anayedhibiti na kutawala mwenendo na mwelekeo wa dunia hii yetu, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Na tuwaalike tuwaambie wajifiche mahali pasiri pake Mungu. Ninakualika tupate ombi. Baba, tunakushukuru kwa sababu kuna mahali tunaweza kujificha nyakati hizi za hatari. Tangu zamani umekuwa ukitualika mahali pako pasiri, mahali pa mahusiano, mahali pa maombi, mahali pa imani, mahali ambapo tunaamini kwamba utatulinda, mahali ambapo ni pa wewe kutimiza ahadi zako kwa watu wako. Tusaidie katika ulimwengu ambao umejaa giza, ulimwengu ambao umekosa tumaini, tuweze daima kukuelekea na kukutazama kama chimbuko la uhai na ambaye utatuhifadhi hadi mwisho wa wakati. Asante kwa kuwa umetusikia na umetujibu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki. Kumbuka kuna Facebook page yangu We Like, na pia kuna YouTube yangu ambayo nitaeleza katika maelezo nitapeana hapo. Tafadhali uweze kuifuatilia upate jumbe kama hizi. Mungu akubariki. Hapo sasa.